Na kwingineko tunaambia ujenzi wa hospitali ya Mloganzila iliyopo Kibamba, Dar es Salaam umekamilika huku ikitarajiwa kutibu magonjwa mbalimbali na kutoa mafunzo ya elimu ya juu kwa wanafunzi 15,000 watakaosomea taaluma ya udaktari, ikiwa ni hatua ya kukabiliana na changamoto ya upungufu wa madaktari bingwa hapa nchini.
Ujenzi wa hospitali hiyo uliogharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 45 umefanyika kwa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Korea Kusini, ambapo huduma rasmi zitaanza kutolewa mwezi Januari mwakani kwa upasuaji mkubwa na mdogo, ikiwemo kufanya tafiti za magonjwa mbalimbali kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Akizungumza na waandishi wa habari katika ziara maalumu ya kutembelea hospitali hiyo jijini Dar es Salaam, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS Profesa Ephata Kaaya amesema hospitali hiyo itapunguza gharama za matibabu kwa Watanzania waliokuwa wakisafiri nje ya nchi.
Hivyo jumla ya gharama za ujenzi, kununua na kuweka vifaa tiba vya kisasa kwenye hospitali hii ni dola za Kimarekani milioni 94,544,000.
Kwa hiyo sampuli zote za damu, za mikojo na sampuli nyingine zote zinasafirishwa kwa kupitia mfumo huu na kupokelewa hapa. Zikishapokelewa, kwa sasa hivi bado kuna hiyo kwanza wanafunga madawati kwa ajili ya kuweka vifaa.
Hapa tulipo sasa hivi tuko kwenye mashine ya CT scan. Kama mnavyoona, hii ni mashine ambayo ni ya kisasa ambayo inatumia mionzi ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuchukua picha kwa muda mfupi, hivyo basi kupunguza dozi ya mionzi kwa wagonjwa.
Kwamba unaweza kaa na mgonjwa wa transplant, huyu anatoa figo, huyu anataka kutoa kwa sababu ziko karibu, na katikati kuna corridor chafu ambao tukimaliza kufanya operation vile vitu vichafu vinaingia. Kwa vyumba vinafanana, tutaingia kwenye chumba kimoja.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.
Asante sana Sangu Joseph.